Audhu billahi minashaitani laini rajim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, sala na salamu zimwendee Mtume Muhammad na ali zake watoharifu. Mpendwa mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Ni mara nyingine tunakutana tena katika msururu wetu wa vipindi vinavyokwenda kwa unwani ya Karbala, chuo cha mwamko wa kijamii. Niliye naye katika studio zetu hizi kama ilivyo ada na kawaida ni Sheikh Reihan Yasin, nami jina langu ni Hassan Roki. Moja kwa moja tumwalike shekhe ili tuweze kufaidika na aliyotuandalia siku hii ya leo. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, katika kipindi kilichopita tulikuwa tunaangalia Imam anaielezea hali ya dunia na mwisho tunaona kwamba yeye ameamua kusimama kutetea Uislamu.
Naam.
Inanikumbusha kisa ambacho kinatajwa cha kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu ya nchi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, Imam Khomeini, kwamba kuna wakati maadui, yani alichukua uamuzi fulani ambao ulikuwa ni kama unatishia usalama wa nchi.
Naam.
Kwa dhahiri watu walikuwa wanaona hivi.
Wa nchi.
Viongozi wanazuoni wakaja wakamwambia, bwana, hiki unachokifanya hiki huenda kikaangamiza Iran. Imam kwa maneno mafupi, kwa sentensi ndogo, akasema kwamba bana au mabna si kwamba Iran ibakie, bali mabna ni kwamba Uislamu ubakie.
Uislamu ubaki. Ahsantu. Ambaye ndio mtu
Kwa hiyo hapa Imamu anakuja anasema, anaonesha hapa tena kwamba yani muhimu ni nini?
ni Uislamu na wala si maisha.
Ni Uislamu, ni dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu sisi kubakia sisi ni kwa sababu ya utukufu wa Uislamu. Uislamu ndio unatubakisha sisi.
Ahsantu.
Unapokuwa haupo Uislamu, maisha yetu yanakosa kuwa na maana.
Sahih.
Na ndio Imamu Hussein anasimama na hili.
Naam.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in innahu khairu nasirin wa mu'in. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi ajma'in Muhammadin wa alihi at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammad. Watukufu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Awali ya yote tutangulie kutoa mkono wa pole na salamu za rambirambi kwa imamu wetu wa zama al-Imam Al-Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif, viongozi wetu wa dini, lakini pia waumini wote kwa ujumla kwa masiku haya tunayoyaishi ya masaibu za al-Imam Al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam.
Farajahu Sharif.
Naam, katika nukta tukijaribu kuendelea kuangalia na kuchambua mazingira ya kijamii, mazingira yalivyokuwa kipindi cha zama za al-Imam Al-Hussein alayhi salam, tulizungumza katika kipindi kilichopita kwamba moja katika siasa ambazo zilizokuwa zikitumika ilikuwa ni siasa ya kutia hofu jamii, lakini pia na kupora mali za watu.
Ya kutia hofu na kupora,
Taban, ambapo kupora mali za watu ilikuwa na tija, ilikuwa ni kutia hofu pia. Yani lengo ilikuwa akiwa na njaa, ahsantum, kama anavyosema yeye mwenyewe siasa aliyokuja nayo kwamba jaa kalbaka yuti'ka, kwamba mbwa, kama una mbwa basi nyime chakula atakutii, kwa sababu kwa kuwa anajua akikutii utampa chakula.
kwa sababu mtu akiwa na njaa mpe chakula atakutii tu mara moja,
Kwa hivyo hii ndio siasa ambayo aliyoitumia kwamba ya kuwanyima watu uchumi na kuwabana kiuchumi ili waogope na atakaposema waweze kufanya nini, kumsikiliza. Kwa hivyo hii ilikuwa ni siasa namba moja ambayo aliyokuwa ameitumia kiongozi huyo ambaye ni Muawiya ili kuhakikisha kwamba uongozi wake unaweza kudumu. Siasa namba mbili ambayo alikuwa ameitumia ilikuwa itharatu na'aratu alqabaliyya wa taifiyya. Alitumia siasa ambayo Uislamu ulikuwa umeipiga vita na kuiondoa. Siasa ya ukabila. Kama tunavyojua, kabla ya Uislamu kuna makabila ambayo yalikuwa yana chuki. Kabila la Al-Aus wal Khazraj, ambao kabila hizi mbili zilikuwa ni kabila ambazo hazikai pamoja. Ni kabila ambazo daima zilikuwa katika vita kwa muda wa miaka 20. Au katika baadhi ya historia inasema 28 wako katika vita, ambapo kabila hili liliweza kupigana vita kwa muda wote kwa sababu ya ngamia mmoja. Sasa ni kabila ambazo zilikuwa zina hasasia, lakini kwa baraka ya Uislamu na baada ya kuwa katika makabila haya wameingia katika Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawa ameweza kuzikusanya kabila hizi mbili na kuziweka pamoja na kuweza kuondoa zile chuki katika nini baina yao. Muawiya baada ya kuwa amefika katika uongozi, hizi chuki ambazo zilizokuwepo akaanza kuziamsha, kuzibandikiza tena, lakini kwa kuwaajiri baadhi ya watu Ambapo kama tunavyojua katika zama, katika Waarabu zama zile walikuwa inajulikana kwa mashairi, kwa kuimba mashairi.
kuzipandikiza tena.
Kwa hivyo akawa wamejaribu kualika watu ambao watakaokuwa wanatengeneza mashairi dhidi ya kabila, lakini pia na wapo wengine wanatengeneza mashairi pia dhidi ya kabila lingine. Yani maana yake nini? Kuamsha hisia zao ili kabila hili lichukie kabila lile na kabila lile lichukie kabila hili. Matokeo yake ni nini? Matokeo itakuwa ni kwamba sasa itakuwa wanaanza kuchukiana. Lakini kikubwa zaidi alichokuwa na kilenga ni nini? Kwamba kama mfano katika kabila hili kuna watu ambao katika wafuasi wa nani? Wa Ahlul Bait alayhimus salam, waweze kupanda zile, waweze kupata hisia, watoke katika ile tawazuni yao.
Ndio.
Lakini pia kama kuna watu ambao wapo katika wafuasi wa Imamu al-Hussein katika kabila fulani, na katika kabila hilo hilo kuna watu ambao wanampenda Muawiya, waweze kuungana ili kuweza kutetea kabila lao. Kwa hivyo sasa watu watashughulika na mambo ambayo yako nje ya dini na wataachana na dini. Lakini bitali inawezekana yule ambaye anayemfuata Imamu Hussein ataacha kwanza hili ili aweze kwanza kushughulikia swala la kabila lake na kuweza kutetea kabila yake, wabitali yeye Muawiya wakati wanaendelea kufanya mambo yake. Kwa hivyo moja katika mambo ambayo alikuwa ameyatumia ni ile itharat an-narat taifain, katika ujahili.
Rudisha watu katika ujahilia.
Ahsantum, kurudisha watu katika ujahili. Yaani watu tayari walishatoka huko, walishasahau yote hayo, lakini anawarudisha kule kule, lakini kwa lengo khidmatan limulkihi, ikiwa ni lengo la kuweza kutumikia na kuweza kusaidia uongozi wake uweze kudumu kwa muda fulani. Kwa hivyo hiyo ni moja katika siasa ambayo aliitumia, ambapo tumezungumza katika vipindi vilivyopita kwamba siasa ya Uislamu ni kwamba inna akramakum indallahi atqakum, kwamba mcha Mungu na mbora zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule ambaye ni nani?
Atqakum,
Ni mcha Mungu zaidi, na wala si kabila ya mtu.
ni mcha Mungu zaidi,
Ndio maana Mtume akaja na siasa kwamba annasu sawasi ya kasinani almisl, kwamba watu wote wako sawa. Hakuna mtu ambaye atasema kwamba yeye ni Mwarabu kwa hivyo yeye ni bora na yule asiyekuwa Mwarabu ni duni.
ni duni.
Hapana, si Uislamu umekataa siasa namna hiyo. Umekuja na siasa ya kwamba watu wote ni sawa, Waislamu wote ni sawa, binadamu wote ni sawa, si Waislamu tu, binadamu wote ni sawa. Annasu min jihati timthali akifau abuhum Adam wa ummuhum Hawa.
Wa hawa
Mwanashairi anasema kwamba watu wote katika upande kimaumbile wote wako sawa, ukiachia mbali dini ya mtu, binadamu yeyote na binadamu mwingine yupo sawa, wote ni binadamu. Hakuna mwana wa Adamu ambaye ni mnyama, isipokuwa mustathnat, wale ambao waliomwasi Mungu, ambao nao pia hawakukaa muda baada ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewageuza wakawa kunu qiradatan khasiin, kwamba wakawa amewageuza wakawa mangedere.
ni ngedere.
Istisna haula, na hawa ni kwa sababu bima kasabat aidihim, kwa sababu yale ambao waliokuwa wameyafanya ndio wakawa Mwenyezi Mungu akawa amewageuza wakawa mangedere.
Aidihim, wameyafanya
Lakini bishakil am kwamba mwanadamu binadamu yoyote isipokuwa haula, wote ni binadamu na wana heshima yao. Walaqad karramna bani Adam, kwa Mwenyezi Mungu kawapa heshima wanadamu.
Bani Adam,
Mwanadamu yoyote sawa sawa, Muislamu asiyekuwa Muislamu ana heshima kama binadamu. Kwa hivyo kwa kuwa ana heshima kama binadamu, hupaswi kumnyanyapaa, hupaswi kumbagua, hupaswi kumtusi na kumdharau na kumdhalilisha.
ndio
Hapana, hii sio siasa ya Uislamu. Na ndio maana tunakuta Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliishi na Mayahudi, lakini pia aliishi na Wakristo katika mji wa Madina. Hakuwanyanyapaa, hakuwatusi, wala hakufanya mambo machafu dhidi yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni binadamu, wana heshima. Wana heshima mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wana haki ya kuishi kama binadamu. Kwa hivyo binadamu yoyote ana haki ya msingi ya kuishi ambayo ni haki mushtarak, ni haki ambayo binadamu wote wanashirikiana.
wanashirikiana,
Hakuna kusema kwamba binadamu fulani ana haki hii na binadamu mwingine hana haki.
ana haki zaidi na mwingine hana,
Hapana, wote wana haki.
wana haki
Ingawaje katika siasa za kileo tunaona kwamba siasa zile za ubaguzi wa rangi bado tunaziona. Kwa bahati mbaya bado tunaona kwamba kuna siasa za ubaguzi wa rangi ambapo wao wanadai kwamba ndio wanajua siasa zaidi na wanaotuhumu Uislamu kwamba ni Uislamu ni dini ya ukandamizaji.
wa rangi,
Tunaona kwamba wao wenyewe kimatendo sio hivyo. Bali zaidi tumeshuhudia mara ya mwisho kwamba ni kiasi gani Wanaodai kwamba wameendelea duniani, tunakuta kwamba ni kiasi gani maradhi haya ambayo tunayoyaishi, maradhi ya ubaguzi wa rangi bado yapo na bado tunayashuhudia.
Ya ubaguzi wa rangi,
Kwa hivyo sasa tunaporudi katika nukta hii kwamba moja katika nukta ambazo alizozitumia Muawiya katika kuwafanya Waislamu kwamba kuweza kuwatofautisha ilikuwa ni siasa ya nini?
Ya ukabila.
Ya ukabila. Ambapo tunakuta kwamba Uislamu daima umekuwa ukijitahidi kuhakikisha kwamba unawaweka watu wawe pamoja. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, kwamba shikamaneni katika ukamba wa Mwenyezi Mungu wote kwa pamoja na wala msitofautiane. Wala tanaza'u, katika aya nyingine inasema wala tanaza'u, anasema kwamba wala msizozane, fatafshalu watadhhaba rihukum,
Fatafshalu watadhhaba rihukum,
kwamba msigombane, msizozane, kwani mkizozana mtafanya nini? Mtafeli. Bali zaidi ya hapo nguvu yenu itaondoka. Yaani kwa maana kwamba nguvu ipo katika umoja, watu kuwa pamoja. Kwa maana kwamba Waislamu kama watatengana na wakazozana na wakakaa mbali, hii maana yake nini? Italeta udhaifu katika Uislamu. Na haya ndiyo ambayo tunayashuhudia leo kwamba Waislamu tunashindwa kufanya kitu kwa sababu hatuna umoja baina yetu, hatuko pamoja. Leo mimi nikisema kwamba Waislamu tunatakiwa tufanye jambo hili kwani liko dhidi ya Uislamu, atatokea yule ambaye yuko dhidi ya madhhabu ambayo mimi niliyopo, atasema hawa ni wanafiki, hawa ni watu wako hivi kadha kadha. Wabitali hatutoweza kushirikiana pamoja ili kuweza kushambulia yule adui ambaye anayetuelekea. Hii ndio tatizo ambalo tunaliishi, ambalo ndio siasa aliyokuja nayo nani? Muawiya. Siasa ya kuwagombanisha Waislamu wao kwa wao kwa kutumia kabila, kwa kutumia ambapo sasa hivi inatumika nini? Ni madhehebu. Dhehebu la mtu dhidi ya dhehebu lingine. Dhehebu hili likiongea, dhehebu lingine linasema hao sio Waislamu, hao hawawezi, hao wako hivi na vile. Kwa hivyo hii ni maradhi ambayo maadamu yapo katika Uislamu, Uislamu hauwezi kufanya chochote, Uislamu hauwezi kuendelea.
kaendelea
Leo hii imefikia hatua hata zuri ambalo linalofanywa na Muislamu maadamu yupo katika dhehebu fulani linaonekana kuwa sio zuri, linaonekana kuwa ni baya.
si hizo.
Leo hii tunapojaba kwa kutoa mfano kwamba hii filamu ambayo imetengenezwa ambayo inaitwa Filmu Risala, ambayo inazungumzia historia ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambayo imetengenezwa na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran.
Naam, ndio era
Leo hii kuna watu ambao wanaishambulia kwamba ni khid'atu rafidha, kwa maana udanganyifu wa marafidha ambao wanaofanya ili kutokuwadanganya Waislamu.
wa marafidha mashia,
Angalia tumefikia hapa Waislamu. Waislamu tumefikia hapa. Yaani kwa maana kwamba hatukubali kile ambacho kinachofanywa na dhehebu lingine.
hakuna insaf,
Hakuna insafu. Yaani tayari tumetoka. Na haya yote ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya ile chuki, kama tutakavyokuja kuashiria moja katika siasa za Muawiya. Haya ni matunda.
ilikuwa ni kupanda chuki.
Asante, haya ni matunda ya siasa za nani? Za Muawiya aliyoyaweka katika Uislamu, kuhakikisha kwamba Waislamu wanagombana wao kwa wao, ambayo imekuwa ni faida kwa mwadui, kwa adui. Kwa hivyo adui anafanyaje? Anakuja anatumia hizi ikhtilafu zetu ili kuweza kunufaika. Ima anatumia kikundi kimoja katika sisi kuweza kuwashambulia kikundi kingine, lakini malengo nini?
Ndio,
Malengo si kwamba anawataka wale, malengo ni kumaliza alqadha ala alislam. Yaani kwa maana kwamba akimmaliza yule mwingine, usidhani kwamba utabaki katika amani, nawe pia atafanya nini? Atakumaliza.
ndio
Kwa hivyo Uislamu umetaka umoja, lakini Muawiya alikuja akaondoa nini? Akaondoa umoja kwa matendo. Ingawaje kwa maneno alikuwa anasema kwamba baada ya suluhu ya Imamu al-Hasan alisema ule mwaka aliuita kwamba ni amul jamaa, kwamba ni mwaka wa watu kuwa pamoja, Waislamu kuwa pamoja. Lakini kivitendo ilikuwa sio amul jamaa, ilikuwa amu tafriqa, ilikuwa ni mwaka wa kuwagombanisha na kuwatofautisha Waislamu kutokana na siasa alizokuwa.
kugombanisha, kuwatofautisha Waislamu.
Kwa sababu Uislamu unaposema kwamba inna ja'alnakum shu'uban wa qabailan litaarafu inna akramakum indallahi atqakum, alafu wanatuletea siasa ya nini?
Wa qabaila litaarafu atqakum,
Siasa ya ukabila. Yani wewe unakwenda kinyume na mafunzo ya nini? Na mafunzo ya Uislamu.
ya Uislamu
Alafu wakati huo pia unadai kwamba wewe ni nani?
na Muislamu.
Ni Muislamu. Kwa hivyo hizi ni moja katika siasa ambazo Alizokuwa akizitumia Muawiya, alizokuwa akizitumia dhidi ya Waislamu na ambazo zimepelekea Uislamu kudhoofika na Waislamu kutokuweza kufanya kitu kwa pamoja, kwa sababu kwamba kila Muislamu anamuona mwenzake kuwa sio Muislamu na anamtoa katika Uislamu na anamkufurisha, ambao ndio mushkili ambao tunaoishi sasa hivi, ambao inaitwa siasa takfir, kwamba mtu anakuja anamkufurisha Muislamu mwenzie, anamuona kama Muislamu mwenzie si Muislamu, wewe sio Muislamu, ingawaje wewe unamtangazia kuwa nani ni Muislamu, ambapo hata Qur'ani pia inasema wala taqulu liman alqa ilaykumus salama lasta mu'mina, usimwambie yule ambaye anayekuambia mimi ni Muislamu kwamba wewe sio nani, sio Muislamu.
Ndio. Si Muislamu.
Yote haya anayaweka nyuma ya migongo. Hii ni aya, ni maneno ya Mwenyezi Mungu, wanayaweka nyuma ya mgongo, wanashika siasa ya Muawiya, as-siyasatul ilghaiya, siasa ya kuwakataa wale ambao wasiokuwa pamoja nao, kwamba wewe kama uko pamoja na mimi wewe sio, kinyume na siasa za Ahlul Bait.
Naam. Naam. Si
Na hapo ndio utakuja kujua kwamba ni nani ambaye yuko na Ahlul Bait na ni nani ambaye hayuko na Ahlul Bait.
niko na Ahlul
Ahlul Bait hawakuwapiga, hawakuwakataa wale ambao wanafanya nini, wanatofautiana nao. Lakini utakutana kwamba hawa wengine ambao wanafuata siasa ya Muawiya, ukitofautiana naye wewe sio Muislamu,
Basi wewe si katika. Naam, Sheikh, tupumzike kisha turudi baadaye. Mpendwa mtazamaji, usiende mbali, tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Naam, karibu tena mpendwa mtazamaji katika awamu ya pili ya kipindi chetu hiki. Tunajaribu kuangalia mbinu alizokuwa akitumia Muawiya kuhakikisha kwamba amefikia malengo yake maovu ya kuwatawala watu. Moja katika njia hizo ni kuleta siasa ya ukabila, kile ambacho Mtume alikuwa amekuja akapigana nacho.
ya ukabila akapiga akikataa, lakini pia Uislamu pia kwa umefanya nini? Umekataa. Kwa hivyo haya maisha ambayo tunaishi sasa hivi ya Waislamu kuchukiana, Waislamu kupigana vita, Waislamu kutokukaa pamoja, yote haya ni natija ya nini? Ni natija ya siasa ambayo aliyokuwa ameiweka Muawiya katika Uislamu, ambayo ni siasa ya ukabila, siasa ya chuki. Lakini pia zaidi tutakuja kuizungumzia tutakapofika kwamba katika siasa aliyoiweka laani Ali, ya kumlani al-Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam.
Ali ibn Abi Talib alayhi salam.
Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni siasa namba moja ambayo Muawiya alikuja akaiweka katika nini? Katika Uislamu. Siasa afwan, ilikuwa siasa namba mbili. Siasa namba tatu au mfumo wa tatu ambao alikuwa ameutumia Muawiya ulikuwa ni mfumo ambao ni mbaya mno. Siasa tu wad'i al-ahadith. Ilikuwa ni siasa ya kuweka hadithi dhidi ya Ahlul Bait, lakini pia hadithi zingine kwa faida yake
Za kuwaunga mkono watawala waovu.
watawala. Ahsantum. Kwa hivyo Muawiya aliwanunua baadhi ya wapokezi wa hadithi, na haya ndio ambayo tunayoyasema kwamba baadhi ya watu ambao wanakuwa mpaka leo wananunulika, wanakubali kununulika. Angalia, hii siasa haijaanza leo, hii siasa imeanza tangu kipindi cha nani? Cha Muawiya. Na hapa tutatoa baadhi ya mifano ambayo amekuwa akiitumia Muawiya katika siasa za kuweka ahadith. Moja katika hadithi ambazo zilikuwa zimewekwa dhidi ya Ahlul Bait alayhim afdalus salatu wassalam.
Wassalam.
Katika vipindi vilivyopita tulizungumza kwamba Qur'ani inamzungumzia vipi al-Imam Ali. Qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum, yani Ali nafsu rasul, kwamba makamu ya al-Imam Ali kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yani kwamba Ali ilikuwa ni nafsi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Nadu abnaana wa abnaakum wa nisaana wa anfusana.
Hii ndio makamu ya nani? Ya Imamu Ali.
Imam Ali,
Angalia hadithi ambayo iliyowekwa dhidi ya Imamu Ali ni hadithi ambayo ameipokea Abu Huraira.
Abu Huraira
Abu Huraira ambao wanamuita Sheikh al-Mughira, ambapo Abu Huraira anasemaje? Anasema kwamba afwan, somo Abu Huraira ni Urwa bin Zubair, ananukua akisema kwamba Aisha aliwahi kumhadithia, hadathatuhu, Aisha alimuhadithia hadithi kutoka kwa Mtume. Aisha alisemaje? Alisema kuntu inda nabii sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyo, idh aqbala al-Abbasu wa Ali, sema nilikuwa kwa Mtume punde tu akawa amekuja Abbas na nani na Ali.
na Ali
Mtume baada ya kuwa amewaona wamekuja, akasema akimwambia nani? Aisha.
na Aisha.
Faqala ya Aisha tu, Mtume akamwambia ewe Aisha, in sarraki an tandhuri ila rajulaini min ahli nnar, kama utapenda kuwaona watu wawili wa motoni, fandhuri ila hadhaini qad talaa, waangalie hawa wawili ambao wanaokuja. Ambao walikuwa wanakuja ni nani? Alikuwa anakuja ni Abbas na Imam Ali. Hadithi ni katika hadithi ambazo alizokuwa akizifanya nini? Akizichukua Muawiya anaziweka dhidi ya nani? Dhidi ya Imam Ali ibn Abi Talib. Kwa hivyo unavyoona watu wanapigana vita, wanapambana, sauti zinawapanda, kisa nini? Kusema kwamba unaposema kwamba al-Imam Ali afdalu min jamii madha, kuliko maswahaba wote, kwamba al-Imam Ali ni wa kwanza kuliko maswahaba wote. Angalia, yuqamu dunia wala yuqad.
Subhanallah.
Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya siasa iliyokuwa imewekwa, siasa iliyokuwa imewekwa ya Banu Umayya,
Ni nani ana jura ya kusema kwamba Imam Ali
kiasi kwamba al-Imamu Ali kuna ikhtilafu hata kuwa ni mtu watatu katika ubora baada mtu wa nne katika ubora baada ya watatu au la. Kuna hata katika ile kuwa mtu watatu, mtu wa nne kuna khilafu.
ndio?
Yani wanasema wa kwanza Abu Bakar, wa pili Umar, wa tatu Uthman, wa nne kwa ubora ni nani? Yani wa kwanza kwa ubora ni Abu Bakar, wa pili kwa ubora ni Abu Umar, wa tatu kwa ubora ni Uthman, wa nne kuna khilafu kwamba ni Ali au ni Muawiya. Ndio maana Imam Ali anasema kwamba nazalani dahru hatta yuqalu hadha Ali wa hadha Muawiya, kwamba zama zimenishusha kiasi kwamba zimemshusha hadhi yake kiasi kwamba huyu ni Ali na huyu, yani kiasi kwamba ahsantum, nafikia hatua al-Imam Ali analinganishwa na nani?
Subhanallah. Hata nasemekana kwamba huyu ni Ali na huyu ni Muawiya. Yaani mimi nalinganishwa na Muawiya.
Na Muawiya.
Na maneno haya haya aliyasema wakati wa nani wa ile jopo la watu sita la kuchagua khalifa wa wanne watatu,
Ahsantum, mimi wanamchagua khalifa watatu, naam, ambao
khalifa watatu, akasema mmeniweka sawa na hawa. Anauliza Imam,
kiasi kwamba zaamu annahu shura, ambao walidai kwamba ni shura, lakini hali kwamba sio shura, kwa sababu shura ni makubaliano, watu wanakaa wanashauriana, lakini hakukuwa na mashauriano.
si shura. Ndio.
Kwa hivyo Al-Imamu Ali mwenyewe anasema kwamba ameshushwa hadhi kiasi kwamba anapimanishwa na nani? Na Muawiya. Yani inakuwaje nafsu rasul wa anfusana wa anfusakum, mtu ambaye katika mubahala wasiokuwa Waislamu kwa kumuona yeye na Al-Hasanan na Fatima wakasema hizi nyuso nazoziona hizi kama zitaomba Mwenyezi Mungu mlima huu aupeleke huku, ungehama.
Akasema hizi nyuso lau zitamwomba Mwenyezi Mungu autoe mlima huu upeleke sehemu nyingine, uenda
Leo hii ndio inawekwa hadithi kwamba insaraki an tandhuri ila rajulaini min ahli nar fandhuri ila hadhaini qad talaa.
fandhur ila
Kama utataka kuwajua watu wa motoni, utapenda uwaone watu wa motoni, basi waangalie watu hawa wawili wanakuja, ambaye ni Abbas na nani?
ya rabbal alamin na Ali
Na Ali. Siasa wad'i al-ahadith, siasa ya kuweka baadhi ya nini, baadhi ya hadithi dhidi ya kizazi cha Ahlul Bait.
ya hadithi. Naam,
Hadithi ya pili tukaendelea kutoa mfano katika hii nukta, na hadithi nyingine aliyoipokea, hadithi ambayo iliyopokewa, hadithi hii inasema, ambayo aliiweka kwa ajili ya faida yake.
ndio.
Hadithi anaiweka kwa sababu gani? Kuziba wale ambao watakaofanya nini, watakaokuwa wanajaribu kusimama dhidi ya utawala wake. Anasema satakunu ba'di. Hadithi hiyo imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar ambao anapokea kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema kwamba Mtume ananukuu akiwaambia atakayetokea baadaye.
Alayhi wa alihi wasallam.
Miongoni mwa mambo aliyoyasema ni kwamba satakunu ba'di hanati wa hanati, yani itatokea baadhi ya shari na ufisadi. Itatokea baadhi ya ufisadi katika nini? Katika jamii. Angalia Muawiya alivyokuwa anatengeneza hadithi ili kuweza kuhifadhi nini? Uongozi. Anajua kwamba yeye ni fisadi. Anajua kwamba anachokifanya katika jamii sicho ambacho Uislamu ulivyotaka.
Si sawa.
Kwa hivyo lazima zitafute hadithi za kuweza kuziba, za kuweza kuhifadhi na kuwaambia watu kwamba pamoja na ufisadi ambao mnaona unatokea, lakini Mtume aliruhusu. Kwa hivyo ikawekwa hadithi anasema kwamba satakunu ba'di hanati wa hanati, itatokea baada yangu shari na ufisadi katika jamii. Kwa hivyo sasa Mtume anawaambia faman arada an yufarriqa amra hadhihi al-umma wa hiya jam'un fadribu bisayfi kaina man kan. Itatokea ufisadi, lakini Mtume ufisadi huo na shari hizo tuziache, tupambane nazo.
Ndio.
Mtume anasema kwamba ziacheni, kwa sababu maadamu watu wako pale, wako nini? Wako pamoja. Pamoja na kwamba jamii itatokea ufisadi katika jamii, ufisadi ambao leo hii hata asiyekuwa Muislamu haukubali katika jamii uweze kufanyika.
Ndio. Hawezi kukubali tena.
Hakuna ambaye anayekubali kwamba jamii yake iwe na kiongozi fasid ambaye anayefanya ufisadi, dikteta na huwa watu.
Nani anaweza kukubali hilo?
Hakuna anayekubali.
Hakuna.
Lakini eti Mtume, hadithi kama inawekwa kwa Mtume kwamba Mtume anasema kwamba maadamu watu wako pamoja, kuna jamaa baina al-umma, basi acheni. Na yote ambaye atakayesimama dhidi ya kitu cha namna hiyo, basi mkateni shingo lake, yeyote yule atakayekuwa.
Shingo lake.
Ambayo hadithi hii minjiha anataka kuhifadhi uongozi wake na kutoa mubarrir kwamba uongozi, kwa nini yeye ni muovu.
Kwa nini yeye ni muovu?
Lakini zaidi ya hapo anataka kutengeneza mazingira dhidi ya Imam al-Hussein, kwa sababu alikuwa anatengeneza mazingira ya kumwandaa mwanaye wa nani, Yazid, awe khalifa.
Ndio. Yazid awe khalifa.
Kwa hivyo sasa
Na haliwezi likikawa hili maadamu Hussein yuko hai.
madamu Hussein yuko hai, kwa hivyo sasa hadithi za namna hizi zinatengeneza mazingira ili al-Imam al-Hussein aonekane kwamba amekwenda kufarikisha umma, amekwenda kuharibu umoja uliopo baina ya nini, ya Waislamu.
Ya Waislamu.
Ndio maana anatengeneza hadithi za namna hii, na ndio maana utaona hadithi inasemaje, fadhribuhu bisayfi kainan man kan, yeyote atakayekuwa, yani ambaye atakayesikia hadithi hii ajue kwamba Mtume alisema. Kwa hivyo ile mjukuu wa Mtume hakuna, kwa sababu hadithi anayoiweka, maneno anayoyatengeneza ni nini?
Ndio. Hakuna hiyo tena.
Inasema kaina man kan, yeyote yule atakayekuwa, ili watu wasijali yule kwamba ni mjukuu wa Mtume, ili watu wasijali kwamba ni kijana ambaye Mtume anasema sayyida shababi ahli aljanna, al-Hasan wal Hussein sayyida shababi ahli aljanna,
Kainan man kana. Ndio, ahli aljanna. Maadamu wamethibitika kwamba ni mafasik.
basi uweni. Anatengeneza mubarrir wa kumuua mjukuu wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Kwa hivyo zaidi ya siasatul qami wa qat'i al-arzaq, lakini pia ukiongezea siasat an-na'arati taifia, alikuja pia na siasa ya kuweka ahadith dhidi ya wad'u al-ahadith ضد أهل البيت عليهم أفضل الصلاة والسلام من جهة، ووضع الأحاديث الأخرى في صالحه.
Wadhu ala hadith.
Kwa hivyo hadithi si hakutosheka tu na kuweka hadithi dhidi ya Ahlul Bait, bali pia aliweka hadithi ambazo zitakazoendana na maslahi yake, ambazo zitakazoweza kuhifadhi uongozi wake, ambazo zitakazoonyesha kwamba uongozi wake upo kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, yani mashru'iyyat sultatihi.
Subhanallah. Hakutosheka na Subhanallah.
Anatengeneza watu waone kwamba uongozi wake upo kwa mujibu wa mafunzo ya Uislamu. Na haya ndiyo ambayo hata wapo ambao wanaamini hivyo kwamba Muawiya alikuwa ni katika wafalme wa Kiislamu ambao waliokwenda kwa mujibu wa mafunzo ya nini? Ya Uislamu. Kwa hivyo zilikuwa ni ahadithi ambazo zilikuwa zinawekwa dhidi ya Ahlul Bait min jiha, lakini zingine zikiwekwa kwa ajili ya maslahi yake. Hadithi nyingine anaipokea Abu Huraira,
Naam. Tuna dakika mbili Sheikh.
dakika mbili, anampokea Abu Huraira akisema kwamba al-Imamu Ali, ambao ni hadithi maarufu kama tunavyojua kwamba makamu ya al-Imamu Ali na shakhsia ya al-Imamu Ali hawezi kwenda kuchumbia kwa kafiri kama Abu Jahal, lakini hadithi inasema kwamba al-Imamu Ali alikwenda kuchumbia kwa Abu Jahal, anataka kuoa mtoto wa nani?
Ni kitu. Naam.
Binti ya Abi Jahal.
Abu Jahl.
Anasema khataba ibnata Abi Jahal fa askhata dhalika an-nabii, kwamba Imamu Ali, kwa nini mtoto wa Abi Jahal, mtoto wa Mtume, kitu ambacho kilimuudhi nani?
Alienda akamchumbia wakati ameoa mtoto wa Mtume. Mtume.
Mtume. Ufafanuzi zaidi nadhani tutautoa baadaye.
Ndio.
Kitu gani alichokuwa na kilenga hapa Muawiya, nadhani tutakuja kutoa ufafanuzi baadaye katika nukta hii insha Allah taala.
Naam. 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 Inshallah, inshallah. Naam, mpendwa mtazamaji, endelea kutegea tuje tupate utamu zaidi katika bahthi hizi zinazoendelea. Jina langu mimi ni Hassan Roki na mgeni wangu ni Sheikh Rehani Yasin. Kutoka kwetu sote wawili tunakuaga fi amanillah hadi wakati mwingine. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.